Ni katika kanisa la FPCT Bethlehem Temple ambapo unaweza kuliita pia FPCT Yange Yange, ambapo liko kata Msongola, maeneo ya Kasi Mpya, ambapo kanisa hilo linahudumiwa na mtumishi wa Mungu Isaac Yona. Na kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu David ameweza kunena na watu wa Mungu na amezungumzia kwamba linda sana moyo wako, kwa sababu moyo wako ndo umebeba hazina yako. Na ameweza kuzungumza mengi, na nikupeleke moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu uweze ukatazama yale yote ambaye amezungumza kwa siku ya leo.
Kama unaandika ujumbe ambao Bwana amenipatia mchana wa leo, andika linda sana moyo wako. Twende moja kwa moja, fungua kitabu cha Yeremia ile sura ya 17, sura ya 17 mstari wa 9. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Alo, haleluya. Hili neno wakati nalitafakari, watu wa Mungu, pumzi ya Mungu, Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu, lakini pia anasema una ugonjwa ambao unafisha. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mungu anauliza swali, ni nani awezaye kujua? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pesi imeimba mahali hapa, wanakwaya wameimba mahali hapa, na wewe pia umeimba, hata kama sio mwimbaji. Alo, nataka niseme na wewe baba, wewe mama, kila mwanadamu ana moyo. Amen. Sasa maandiko yanatuambia kwamba moyo huwa una tabia kudanganya sana, lakini pia unasema una ugonjwa ambao unaosababisha mpaka unafisha. Nini maana kufisha? Maana yake kuna vitu ambavyo ndani ya moyo wa mwanadamu vinavyoendelea katika maisha yake. Neno kufisha maana yake kuna vitu ambavyo leo unaweza kuwa unatembea navyo mbele katika maisha yako, pakawa kuna madhara mbele yako. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu amekuita wewe baba, wewe mama, moyo wako mbele za Bwana. Kumbuka ujumbe unasema linda sana moyo wako. Maana yake moyo wako ndio umebeba hazina kubwa mbele za Bwana. Moyo wako ndio umebeba chemichemi za baraka, chemichemi za mafanikio. Haleluya. Tunapokuja kanisani, tunapomtumikia Mungu, hebu angalia kila kitu Mungu amekifanya kinaanzia rohoni.
Na mara baada ya ibada kutamatika, nimepata wasaa wa kuzungumza na washirika wa kanisa hili. Watu wa Mungu kabisa wameweza kueleza namna ibada kwao imeenda vipi, wamebarikiwa kiasi gani. Twende tukawatazame watumishi wa Mungu hawa.
Kwa jina naitwa Rosemary Mwankina, nasali kanisa la FPCT Yangeyange kwa mchungaji Isaac Yona. Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa njema kuanzia mwanzo, lakini pia nimebarikiwa na mahubiri ya leo. Mchungaji wa leo amehubiri kuhusu somo la kulinda moyo. Kama tunavyojua, moyo ndio kila kitu. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa hiyo sisi kama Wakristo ambao tumeokoka, yatupasa kulinda moyo. Watu wengine wanalinda vitu vingine, lakini sisi ili tuweze kumuona Mungu ni lazima tuwe na moyo safi. Kwa hiyo nimebarikiwa sana kwa hilo.
Jina langu naitwa Daniel Leonard Kibinda, nasali hapa Yange Yange. Kiukweli kwenye ibada ya leo mi binafsi nimebarikiwa sana, nimemuona Mungu kwangu, kwa sababu baada ya kuingia kwenye ibada hii nilikuwa nasikia maumivu ya kichwa. Kadri ya ibada ilivyokuwa ikiendelea, ndio nimeona kufunguliwa pia, yale maumivu yameisha kabisa, na sasa niko sawa. Huu ni ukweli wangu ambao umenikuta kwenye ibada hii, kiasi kwamba nimeipenda ibada. Kwa hiyo ibada kwangu ilikuwa nzuri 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 sana. Kwenye maeneo ya waimbaji ndio nimebarikiwa zaidi, kwa sababu nina asili ya kupenda hiyo kitu. Yaani nimejisikia vizuri mno. Kwa kweli Mungu utukufu mrudie tu. Tumekuwa na ibada njema nzuri na ya baraka.
Jina langu ni Isaac Yona, ni mchungaji wa kanisa la FPCT Bethlehem Temple Msongola Yange Yange. Ni huduma ambayo ina sasa miaka 6, lakini kwa ibada ya leo tumebarikiwa sana. Tulikuwa na ibada maalumu ambayo imeshirikisha kazi yetu mpya ya Salem Temple ambayo iko na Sako hapo Pwani, ambao tulikuwa pamoja na mambo yote tulikuwa tuna kusudia kuwa na changizo kwa ajili ya mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yuko uzeeni, na sisi tumefanya hivyo na Mungu ametubariki sana. Lakini pia mahubiri ya leo, namshukuru sana mchungaji David Salisti ambaye ndiye anachunga huduma hiyo, ambaye tulikuwa naye hapa kanisani. Amehubiri habari ya moyo safi, na tumehimizwa sana habari ya kusafisha mioyo yetu ili imlingane Mungu, kusiwe na takataka ya mambo yasiyofaa ambayo yanaweza kutuzuia kuwa, kwa sababu mawazo hayo mabaya amesema kwamba yana tabia ya kufisha moyo. Kwa hiyo moyo wa mtu aliyeamini ukifishwa kwa matendo mabaya na mawazo yasiyofaa unaweza kumzuilia baraka mbele za Mungu. Kwa hiyo tumebarikiwa sana ujumbe huo, lakini mimi kama mchungaji katika tawi hili nimebarikiwa sana kwa matendo ya miujiza aliyoyafanya Mungu leo. Leo kuna watu wameponywa, Mungu ametubariki, sifa ilikuwa njema, watu wamebarikiwa na huduma hii. Na mimi kama mchungaji nabarikiwa sana kuona watu wa Mungu wanamfurahia Mungu wao.
Kutoka katika kanisa la FPCT Bethlehem Temple au unaweza kulita FPCT Yange Yange ambalo liko kata ya Msongola maeneo ya Kasi Mpya, tumeweza kutamatisha ibada hii ya siku ya leo ambapo mtumishi wa Mungu David ameweza kuendesha ibada hii yote. Sina la ziada, na hii ni ripoti ya Chris Mosh kutoka kanisani.